Yes, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, ya rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini popote pale ulipo, iwe mkoani, uwe popote pale, watakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa. Namba zao ziko mwishoni hapo kwenye tangazo nitakuwekea. Na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi kama aina ya 2K, Metallic, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, wachague KP Auto Color. Lakini pia kama wewe ni mmiliki wa gari na unahitaji rangi bora ambayo itadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako, basi fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Watupa udhamini mkubwa sana kwenye Sports Update. Kwenye dondoo za kisoka tuangazie mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa leo inaendelea. Fountain Gate wanakaribisha Young Africans pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha majira ya saa 10 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Na msako wa kusaka pointi tatu katika ligi kuu soka Tanzania bara unaendelea leo kwenye mechi tatu ambazo zinapigwa. Vinara wa ligi kuu hiyo, mabingwa watetezi Young Africans watakuwa ugenini dhidi ya Fountain Gate kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Mechi nyingine zitakazopigwa leo saa 10 jioni zitakutanisha maafande JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons, huko kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mwenyeji Pamba Jiji dhidi ya Mtibwa Sugar au Mtibwa Sukari ndio ambao utakaopigwa. Yaani hapo ukiangalia vizuri kwamba timu ya polisi itapiga na timu ya jeshi, lakini pia timu za viwanda, Pamba dhidi ya Mtibwa Sugar nao watakichafua. Hiyo ndio ladha ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini hapa tuangazie mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Yanga, ndio ambao umenifanya niwashe mic siku hii ya leo. Yanga inayopambana kutetea ubingwa wake wa ligi kuu bara inaingia katika mechi hiyo ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kuifunga Fountain Gate bao 2-0 kwenye mchezo wa kwanza. Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 63 baada ya kushinda mechi 19, sare 6 na kupoteza mchezo mmoja, huku Fountain Gate inayoshika nafasi ya 10 na pointi 29 ikishinda 8, sare 5 na kupoteza michezo 13, zote zikicheza michezo 26. Kocha wa Fountain Gate anaitwa Fred Felix Minziro amesema kwamba licha ya mfululizo wa mechi ngumu kwa timu hiyo, ila watacheza kwa nidhamu nzuri tena ya juu ya kuheshimu wapinzani wao ili kutimiza malengo yao, kujikinga au kuepuka janga la kushuka daraja. Nikimnukuu akiongea kwenye press ya waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo, alisema kwamba malengo yetu ni kuhakikisha tunatoka nafasi zote za hatari, kwa maana ya kuondoka kabisa kwenye mechi za playoff. Sio rahisi kwa sababu ya gap logo la pointi na washindani wetu, hivyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya, alisema Fred Felix Minziro. Kwa upande wa kaimu kocha mkuu wa Young Africans Abdul Hamid Mwalin amesema kwamba gepu la pointi na timu zilizokuwa nyuma yao ni chachu kikosi hicho kupambana kutimiza malengo ya kutetea taji hilo, jambo ambalo kila mmoja wao hasa wachezaji wanalijua. Nukuu inasema kwamba mechi zote zilizobaki kwa sasa ni ngumu kwa sababu mahitaji ya kila mmoja wetu, tunatambua tutakutana na mazingira ya aina hiyo, ila tumejipanga kuhakikisha malengo yetu tuliyoweka tangu kuanza kwa msimu huu tunayatimiza, alisema kocha huyo kaimu wa Young Africans Abdul Hamid Moalin. Ligi kuu soka Tanzania bara bwana imenoga. Tukiangalia msimamo vile ambavyo ulivyo, tofauti imekuwa sio kubwa sana kwa ambaye anashika nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Kabla mchezo wa leo kuchezwa, Simba Sports Club ndio ambaye anaongoza ligi akiwa na alama 64 akimzidi Young Africans alama moja, lakini yeye akiwa mbele ya michezo akiwa tayari amecheza michezo 27. Ndivyo ambavyo msimamo ulivyo. Wa pili ni Young Africans ambaye unaona hapo kabisa, Young Africans yeye ana alama 63, wa pili akiwa na michezo 26. Wa tatu ni Azam FC ambaye yeye amecheza michezo 27 ana pointi 58. Wa nne ni Singida Black Stars ambaye mpaka sasa na michezo 27 ambayo amecheza ana alama 47. Wa tano ni TRA United ana alama 41 katika michezo 27 ambayo amecheza Lakini pia wa sita ni JKT Tanzania ambaye yeye ana alama 38 mpaka sasa hivi katika michezo 26 ambayo amecheza. Nafasi ya saba anashika Pamba Jiji ambaye yeye Pamba Jiji bwana ana alama 33 katika michezo 26 ambayo amecheza. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji ambaye naye ana alama 33 katika michezo 27 ambayo amecheza. Nafasi ya tisa ni Coastal Union ambaye ana alama 32 katika michezo 27 ambayo amecheza. Umeona kabisa gap la pointi hapo, kuanzia hapo alitofautiani wa juu na wa chini. Lakini wa 10 ni Fountain Gate ambaye anakipiga leo dhidi ya Young Africans ambaye yeye ukiangalia hapo ana alama 29 katika michezo 26 ambayo ameicheza. Leo anaingia katika mchezo wa 27 dhidi ya Young Africans. Nafasi ya 11 ni Mashujaa FC ambaye ana alama 27 katika michezo 27 ambayo amecheza. Yeye ana wastani wa kila mchezo kupata alama moja kwa maana hiyo au tafsiri hiyo. Nafasi ya 11 ni Namungo FC ambaye ana alama 27 katika michezo 27 ambayo amecheza. Yeye bwana na Mashujaa wako sawa, tofauti ni magoli ya kushinda na ya kufungwa. Sasa nafasi ya 13 ambayo yupo katika nafasi mbaya ni Mtibwa Sugar au Mtibwa Sukari. Hawa bwana wao katika nafasi ya play-off mpaka sasa hivi wana alama 27 katika michezo 26 ambayo wamecheza. Nafasi ya 14 ni Mbeya City ambao wao wana alama 25 katika michezo 27 ambao wamecheza. Tanzania Prisons yeye yuko nafasi ya 15 katika michezo 26 ambayo amecheza, amepata pointi 23. Na KMC bwana da ndio yuko nafasi mbaya sana. Yeye KMC FC bwana katika michezo 27 ambayo amecheza ana alama 9 tu. Yaani huu moja kwa moja mpaka sasa amejihakikishia kushuka daraja na tayari ameshashuka daraja kwa namna hiyo, au tafsiri rahisi ndio kitu ambacho tunakisema. Msimamo upo hivyo. Niambie ubashiri wako katika mchezo wa leo. Young Africans anarejea kileleni kwa namna mpinzani wake unavyomuona, au Simba Sports Club ataendelea kushika alama hiyo, ikiwa mpaka sasa kabla mchezo wa leo ameshatangulia akiwa ana alama 64 katika michezo 27 ambayo ameicheza. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa tunapewa na KP Auto Color. Hawa bwana hapa saluti kubwa kwa sababu wanauza rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana wapi? Hawa wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex na au karibu kabisa daraja la reli ya SGR, na wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Yani hapa utapata rangi mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yani hapa wanaskani sample ya rangi, inapatikana rangi halisi bila kukosea. Kama wewe ni mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, wanakukaribisha sana kupata rangi bora kwa ajili ya mteja wako, atafurahia kazi yako. Na kama wewe ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora OG original, nikimaanisha kwa ajili ya gari yako ambayo itadumu muda mrefu bila kupoteza ubora wake, fika KP Auto Color. Instagram page yao ni @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.